66. Nilibatizwa tarehe 18 mwezi wa 8 mwaka 1962 na namba yangu ya ubatizo ni 2671. Baada ya shule niliasi dini hadi mwaka 1976. Hili kwenye historia yenu halijaandikwa kwamba aliasi dini mpaka mwaka 1976. Wakati huo nilianza kuchezesha ngoma za Bucheyeki tangu 1970 hadi 1974. Hili la ngoma za Bucheyeki sijalisikia kwenye historia ya marehemu. Yeye amejiandikia, nilicheza ngoma hiyo ya Bucheyeki. 5, nilioa kienyeji mwaka 1969 hadi mwaka 1972 tukaachana na mwanamke huyo aliyenizalia mtoto mmoja wa kiume. 6, mwaka 1972 nilioa mwanamke ambaye mpaka sasa ninaye, naye nilimuoa kienyeji. Ndo huyu Pole, naye aliolewa kienyeji. 7, mwaka 1976 nilimrudia Mungu kutoka kwenye ngoma za Bucheyeki, hatimaye akaamua kumrudia Mungu mwaka 1976. 8, mwaka 1976 huo huo nilijiunga na mafunzo ya ualimu nje ya vyuo UPE, na mwaka 1979 nikaajiriwa. 9, mwaka 1979 mke wangu alibatizwa na tukarekebisha ndoa yetu siku hiyo tarehe 18 mwezi wa 11 1979. Kumbe mama huyu aliolewa akiwa hajabatizwa. 10, nilipata uhamisho kikazi mwaka 1982 kwenda Mwabagole. 11, nilipata uhamisho wa kiwilaya toka Kwimba kuja wilaya ya Sengerema katika shule ya Buswelu mwaka 1984. 12, nilianza ukatekista mwaka 1986 katika kigango cha Buswelu, parokia ya Karebejo. 13, nilipata uhamisho kwenda shule ya Iligamba, parokia ya Mwangika mwaka 1990. Wakati huo familia yangu niliihamishia Nyamadoke katika parokia ya Karebejo. Utendaji wangu katika ukatekista ulianza kwa nusu nusu, half half, hadi mwaka 1997 niliporudi katika shule ya Nyamadoke nikaomba upya kuwa katekista katika kigango hiki cha Nyamadoke. Manake mwelewe, hii mtakuja ilikuwa ni sehemu ya Nyehunge. Sasa kama ilikuwa ni sehemu ya Nyehunge, wakina Nyamadoke walikuwa huko, na anaandika hivi akitambua yuko sehemu ya Nyamadoke. 14, nimewahi kuhudhuria semina za parokia yetu mara 6, yaani mwaka 1986, mwaka 1987, mwaka 1988, mwaka 1989, mwaka 1990 Na mwaka 1998. Jumla ya semina nilizohudhuria ni 6. 15. Nina jumla ya watoto 12, wa kiume 6 na wa kike 6. 16. Wote wamepata ubatizo. Hakuna lipagani hata limoja. Anatoa taarifa kwa paroko. 17. Waliopata komunio ni 7, ambao bado hawajapata ni 5. 18 ni 5. 18. Waliopata kipaimara ni 6, ambao bado ni 6. Waliopata ndoa ni 3. Mpaka mwaka 1998 walikuwa na sakramenti ya ndoa walikuwa 3 kati ya watoto 12. Sasa nikaelewa kwa nini alikuwa mkali kwa watoto kwamba lazima wafunge ndoa. Kumbe alikuwa anataka kuongeza historia yake kwamba idadi ya waliofunga ndoa watoto wangu ni hawa. Sasa hapa ameweka kwenye kikaratasi cha peke yake watoto wake wa kiroho. Anasema watoto wangu wa kiroho, wa kwanza ni Leonard Paulo Kate, wa pili ni Musa Bonifasi, wa tatu ni Ruben Joseph Celestine, wa nne Melkiadi John Kefa Joseph, mwingine ni Andrea Nkanga, Martini Nkalango, James Lushonisha, Patrick Justini. Hapa huko nyuma aligeuza, aliandika majina ya watoto wa kike. Bila shaka aliona wale ambao mke wake amewasimamia ni watoto wake pia wa kiroho. Akasema kwa upande wa watoto wa kike, Maria Charles, Erestina Pascal, Maria Paulo, Rosemary William, Winifrida Chalamija, Winifrida Joseph, Tekla Revocatus, Lea Mliakalamu, Nyamalwa Joseph Ramazani. Hawa ni watoto wangu wa kiroho wa kike. Huku ni watoto wangu wa kiroho wa kiume. Hiyo ndio taarifa ya mzee wetu ambaye ni Claudi Mabina Mashara. Tangu mimi nimeanza kuzika marehemu, kupata historia ambayo marehemu alipata kujiandikia mwenyewe katika maisha yake. Huyu ni wa kwanza katika maisha yangu ya kipadre. Na hili ndio hili ninalosema, pengine watoto mtaishika hiyo karatasi ya baba yenu baadaye, mtaiona kwa mikono yenu, ili muweze kuona kile ambacho baba yenu amewafundisha.